Ya kanisa ambayo imetuongoza watu wa Machakos. Hamjambo kwa jina la Yesu, hamjambo, tusalimiane tu namna hiyo. Haya, asante sana. Mimi naitwa Okong'o Omogeni, mimi ni senator wa Nyamira, natoka ile jimbo la ule jamaa anaitwa Fred Okengo Matiang'i. Mimi nimekuja hapa nikiwa na kofia mbili. Kwanza, mimi nafanya kazi na Senator Agnes Kavindu kule katika bunge la Seneti. Pili, pia nafanya kazi na Mheshimiwa Johnstone Muthama katika commission, na sisi kule commission huwa tunaitana Korera. Kwa hivyo nimefika hapa kwa niaba yangu, familia na kwa niaba ya watu wa jimbo la Nyamira kutoa pole na rambirambi zangu kwa wazazi wa mwenzetu mwenda zake Moses. Mimi najua Senator Agnes na Senator Muthama, uchungu ambao mko nao kama wazazi kumpoteza kijana wenyu ambaye alikuwa ameonyesha nia ya kuwa katika uongozi kama nyinyi wazazi wake. Mimi nawaletea pole, niko nanyi kwa fikira, kwa maombi kwa wakati huu mgumu. Na yangu ni kuwaombea faraja na amani. Mwenyezi Mungu awe nanyi katika huu wakati mgumu ambao mnaupitia. Agnes Kavindu tuliwahi kuja naye hapa katika hii kaunti ya Machakos, nikamfanyia harambee. Kwa hivyo nimekuja hapa ishara kwamba yeye ni rafiki yangu sana, na vile nimesema Johnstone Muthama yeye alikuwa mwanachama wa kamati ambayo nilikuwa nasimamia kule Parliamentary Service Commission. Kwa hivyo wote ni marafiki zangu. Mimi nasema poleni sana Korera na Senator Agnes, na Mungu awafariji sana, kwa sababu mmesema tuzungumzi. Mimi nitarudi kule Nyamira nikisema Machakos. Imagine mwanasiasa kuona umati huu na asiongee siasa. Ni kama mmeniwekea nyama imenuka, nimeiangalia na mkaniambia nisile. Hiyo sitasahau. Nitaandika kwenye diary kwamba nilikuwa kule Machakos, nikaona watu wanatabasamu, nikasikia nizungumze, lakini nikaambiwa funga mdomo ngwe. Lakini kwa siasa mimi nimesikia wengine wako UDA, mimi nilichaguliwa na chama ya ODM kule bungeni na niko katika ile mlengo ambayo iko na Kalonzo ndani yake, Matiang'i ndani yake, Natembeya ndani yake na wale wengine.
Asante, tumpigie makofi kabisa Senator.
Mungu awabariki, Mungu awabariki, na wale wazazi mubaki na amani ya Mwenyezi Mungu. Asanteni.
Thank you, thank you, Senator.
Thank you very much. So, because the senators have taken a lot of time, I will just say two things.